Barua naituma kwa mheshimiwa, naandika barua aisome. Zuzu naonekana sifai, lakini mabaya nayaona. Naiandika barua, barua kwa mheshimiwa, naiandika barua, barua kwa mheshimiwa. Oh, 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 ah. Ikikufikia barua, barua uisome. Mindo Zuzu, mwalimu wa kujitolea, unizalau niheshimu, bado nitakufundisha. Unizalau niheshimu.
Mwenyekiti, Mheshimiwa, samahani sana mwenyekiti wangu.
Bila samahani.
Kama utojali, naomba muda unisikilize. Mwenyekiti, pole sana kwa magumu nayoyapitia katika kijiji chako. Pole sana kwa mahangaiko nayoyapata. Matatizo yamekuwa ni mengi sana. Jamii imekuwa ikiishi vibaya. Matukio yamekuwa mengi. Mauaji, ukabaji, uporaji. Lakini mwenyekiti, umebaki kuwa kimya.
Odi.
Karibu.
Shikamoo wifi.
Marahaba. Haya we, kulikoni asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu?
Nilipigiwa simu na kaka, ndio maana nikaja asubuhi asubuhi.
Ehe, hivyo we binti, huu wakati ni mvua zinanyesha, unatakiwa ungekaa shambani ukalima. Hmm? Haya, sasa hivi umekimbilia hapa mjini, akulimie nani? Kwa hiyo masika ikiingia unakimbilia mjini, walime wajinga, alafu ikifika kiangazi urudi ukale. Alafu wewe ningekuona wa maana, ningekuona umeshusha hata na pikipiki hapo, umekuja hata na gunia moja. Unajileta mwenyewe na mifurushi yako, unakuja kula haya mafurushi.
Na watu wakija kukwambia haya, umekuwa sio mtu wa kuyatilia maanani. Umeshindwa kabisa kumsikiliza hata mtu yeyote ili uweze tu kuisaidia jamii yako. Mwenyekiti, tambua sisi tulikuchagua. Wewe ni kiongozi wetu. Wewe ni mtetezi wetu. Kama utashindwa kututetea sisi, utamtetea nani? Mwenyekiti, moyo wangu unaniuma sana. Nashindwa kuvumilia juu ya haya yanayotokea. Kwa nini unatusaliti? Kwa nini unatuacha mwenyekiti? Kingine, wahusika wana uwezo wa kuwakamata ili tuweze kupunguza haya yanayotokea. Kama tutaendelea kuishi hivi, jamii itaendelea kukimbia katika eneo hili na kwenda pasipojulikana. Mwenyekiti, hakikisha kila anayekuja nyumbani kwako ama kwenye ofisi yako unaweza kumvumilia na kumsikiliza kinagaubaga ili aweze kueleza yote aliyonayo. Kama ulivyonivumilia mimi hapa kunisikiliza, ningeomba na wengine wasikilize hivyo hivyo.
Unajua ni kipofu, kipofu mwenye hila na mwenye nongwa ndo huyu. Mimi sio nimeitelekeza kazi yangu, wala sio nimeisahau kazi yangu, na wala sio nimekaa kimya. Hili jambo halina ushahidi. Hata wewe umesikia, ulivyosikia wewe na mimi ndivyo nilivyosikia. Kwa hiyo nimeandaa tume yangu ya uchunguzi ya hili jambo. Ukikamilika hivi karibuni, nitawaitisha wanakijiji wote nikiwa na ushahidi wote.
Kama kuna watu wa kuwafinya tunawafinya.
Sikiliza nikwambie kitu. Hapa kwangu nina mwanangu na mme wangu. Sihitaji kulea mtu mzima. Naomba upeleke mzigo wako huko. Kaka yako akija tutazungumza vizuri. Nashindwa kukaa huku mkalima najirundarunda mjini kuja kutumalizia hewa. Unaniangalia nini? Binti mzima. Nashinda kutulia kwa kijiji unakuja kutubanabana hapa. Kaa hapo, msubirie huyo ndugu yako.
Na kama ni uvumi, tutawatafuta hao wanaoleta huo uvumi na wenyewe tutawafinya. Kwa hiyo ni vile tu sijawaambia watu kwamba nalifanyia kazi. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Mwenyekiti, nakuita kwa mara nyingine. Wewe ni serikali. Wewe ni mtu muhimu kwetu. Unatakiwa utushike mkono, ututhamini. Kuna baadhi ya jamii zinapoteza familia zao kwa mazingira ya kutatanisha. Wanapoteza wapendwa wao bila hata kujua wanaelekea wapi. Lakini mheshimiwa, wewe ndio sauti yetu. Wewe ndio spika yetu.
Ondoa shaka. Hiyo ni kazi yangu mimi.
Mwenyekiti, mimi sina mengi ya kuzungumza. Nisingependa kukuchelewesha sana. Lakini kumbuka kwamba unapotoka hapa, mimi naitwa Zuzu. Ni mwalimu wa kujitolea. Nafundisha wenye akili na wasiokuwa na akili.
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi mwenda wazimu? Yaani kiongozi wako mimi mwenda wazimu?
Mwenyekiti, sina maana hiyo.
Ila
namaanisha kwamba hiki nilichokieleza kwako naomba kakitilie maanani, kakifanyie uchunguzi ili tuondokane na hii tabu.
Twende mke wangu. Lakini uwe na nidhamu unapoongea na viongozi wa serikali. Sawa? Uwe na nidhamu unapoongea na viongozi wa serikali kama sisi. Matusi yako ya kuita watu hawana akili, huo ni ukosefu wa hekima. Twende.
Mindo Zuzu, mwalimu wa kujitolea, unizalau niheshimu, bado nitakufundisha. Unizalau niheshimu, bado nitakufundisha. Barua kwa mheshimiwa, barua kwa mheshimiwa, barua kwa mheshimiwa.
Baraka, hivi mmesoma kweli? Mmefanya mitihani?
Ndio.
Mmefanya vizuri mwanangu?
Ndio mama, uhakika.
Yaani uwe na uhakika kabisa. Si unaona maisha tulionayo? Na wategemea mimi hapa naishi na wategemeeni. Uwe na ufaulu. Usio umeandika madudu madudu yako huko.
Mama.
Abe mama. Ndio naenda shule. Jitahidi kusoma, unasikia? Jitahidi kabisa mfaulu wanangu. Ndio naishi kwa kuwategemeeni. Naomba uende shule.
Sawa mama, nimekuelewa na nakuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri kwenye masomo yangu.
Sawa, wahi shuleni.
Haya, Baraka, bye. Bye dada.
Sasa niingie kwenye majukumu hapa mke wangu. Sasa mbona au vipi?
Mume wangu, samahani kama nitakuwa nakuchelewesha kazini.
Na unanichelewesha kweli?
Ndio maana nimetanguliza samahani mume wangu. Unajua jana kuna vijana walikuja kutoa taarifa hapa. Wanasema kwamba humu mtaani kuna mambo ya ovyo yanayofanyika.
Kama
wao wanavyodai, wanasema kuna mauaji yanaendelea na mhusika wa hayo mauaji hajulikani.
Wewe mambo ya kiserikali wewe yanakuhusu nini?
Mume wangu, walikuja walinikuta mimi hapa. Ndio maana wakanipa taarifa. Aidha kama wangekukuta wangekupa taarifa wewe.
Asubuhi taarifa ilikuja jana. Usiku kucha niko hapa. Asubuhi humo na mpaka natoka hadi nafika hapa ndio unanisemesha kunipa hiyo taarifa. Wewe uko makini kweli? Wewe unafaa kuwa mke wa serikali kweli wewe? Unajua mimi ni serikali eh?
Monica! Njoo! Nilikuwa nimesahau. Mkaa na unga humo ndani. Naenda huko nakoenda mimi nitachelewa kidogo. Nikirudi nikute chakula, mboga utajua utakakotoa. Unanielewa wewe? Nimekalia kujipodoa podoa asubuhi asubuhi. Unajua hizo poda natoa wapi? Ehe, alafu wewe mbona kimya? Tangia umefika hapo umejilunda mwenyewe kama mkanda wa sindilia. Eh? Kwa mwembamba Kwa mnene umo. Kulikoni?
Kama unavyojua mume wangu, hapa unarudi usiku sana. Pia unakuwa umechoka. Ndio maana nikaona jana nikuache nikupe taarifa leo.
Saskia. Kwanza wakiwa wanakuja hapa kuleta taarifa ya aina yoyote ya kuhusu serikali, hakikisha uelekeze wapi? Ofisini. Ndio nakoshinda mimi. Unanielewa vizuri? Maana wewe sio serikali. Wewe ni mke wangu mimi. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nakwenda. Na kingine, mlango kwa nao makini. Ukiwa nje funga. Ukiwa ndani funga. Ukienda kokote funga. Kuwa makini. Na kingine, kutoka toka hapa bila ruksa yangu mimi serikali, hiyo miguu nitaivunja. Maana uzulaji sio kwenda kwa kina mama nani, sijui kuna shughuli wapi, si a. Bila ruksa yangu marufuku.
Hiyo kazi inaandaliwa Marekani au?
Samahani wifi. Mwenyewe mpaka sasa nasubiri mwafaka kutoka kwa kaka kuhusu kazi.
Samahani wifi. Nasubiria kutoka kwa kaka niambie. Hivi wewe, hivi unajua jinsi gani nimekuchoka humu ndani? Hujiongezi? Kama imeshindikana kazi, rudi kijijini dada ukalime. Mvua bado zinanyesha. Sawa? Muangalie anavyotia huruma Tanzania malaika.
Mama, huyu ni nani?
Wewe usiniulize maswali ya ajabu. Msubiria baba yako, siku hizi mna maamuzi humu ndani bila kunishirikisha. Pumbavu. Tangulia huko twende.